Of course, kama ambavyo nimewambia washikaji zangu, mimi niko na Mkwabi hapa, niko na timu kubwa kabisa wanangu, tuko zetu kitaani na kitaa kinasoma kodi ya Tabata Segerea hapa, ndo tuko hapa pande hizi hapa. Mkwabi, hebu niambie sanaa yako wewe tip tip kabisa unaikumbuka hii hapa hii ilikuwa ni kitambo miaka mingapi nyuma?
Naweza kusema kama 18 19 hivi.
Miaka 19.
Yeah, inafika yeah.
Piga game. Nani alikupush hadi kuamua sasa mimi sifanye biashara yoyote, au hata kama unao biashara yako lakini uamue kwamba bana mimi kipaji kwanza alafu hizo mambo nyingine baadaye? Nani alikuwa anakuhamasisha sana?
Maisha yanatusukuma twende hizo sehemu husika, alafu kuna ile kitu kupenda kwamba nataka mimi niwe sauti ya watu wengine. Sasa kipindi unapambana uwe sauti ya watu wengine, unakutana na watu ambao pia wana ndoto kama zako. Umeona? Lakini ukikumbuka kwamba tulifanya movie kadhaa huko nyuma miaka ya 2007, 8, 9. Kama unakumbuka kuna movie ile Wrong Number ilikuwa ya Marehemu Ruge. Umeona? Ujue baada ya kukutana na Ruge alibadilisha hadi mawazo yangu yani. Umeona ile kwamba wewe unaweza fanya hichi. Kingine kuna series kubwa tulifanya 69 Record. Ilifanya vizuri. Kwa hiyo mtazamo ulijengwa ukaenda ukawa.
Hivi ile safari ya 69 Record ndo ilikuwa ni goli la hatari sana kwako eh?
Ile ilikuwa ni wanasema take off wenyewe, si ndio? Yaani ndio safari ile pale unaiona, sababu ilikuwa kila sehemu inaonekana sasa haya ni maisha. Nadhani hata baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaigiza, kila mtu alikuwa anatamani kuwa ndani ya ile tamthilia.
Mzee ulikuwa unaigiza unakimbia daily yani watu na mimi nilikuwepo humo ndani mwanangu. Nilikuwa nakinukisha noma noma na nusu, lakini bahati mbaya maisha yanakuwaga tu yanatutenganisha. Huyu anakuwa mtangazaji, huyu anakuwa mpishi, huyu anakuwa nani, kama ilivyokuwa Shishi kuimba mpaka kuwa mpishi mkubwa. Hapa sasa hivi tunaendelea na nini? Game iko hapa usoni.
Game nadhani ni mapambano. Lakini leo kikubwa tuna kitu kinaitwa Panya wa Jiji.
Bani tutamzungumzia baadaye kwa sababu time tunayo kubwa sana leo. Wewe mwenyewe hebu vaa viatu hivi hapa alafu sema nao watu wajue hapa pia tuko na watu gani wakubwa vavuni na nini na vitu kama hivyo.
Hii ni timu nzima ya Panya wa Jiji. Tuna mtu anaitwa Ochu. Wengi walikuwa wanasikia tu jina lake, lakini leo ndo watamuona hapo. Kuna So Makini, mtu mkubwa sana kwenye industry, kaipo muda mrefu sana. Jina lake tu So Makini linajulikana hivyo, lakini kumuona mara nyingi huwa atokei mbele ya kamera. Leo atakuwa kwenye kamera, atasema mwenyewe mambo yake yote huko.
Bwana, Kitaa Design tumepewa bonge moja la shafu. Unajua kukutana na mtu ambaye yuko nyuma ya kamera na akaamua kusema bana mimi leo nakuwa front ni heshima moja kubwa sana. Big up bro. Chochote cha kusema kwanza kabla sijaongea maneno mengi sana.
Bwana, asanteni kwa movement ambayo mnafanya bwana. Wengi tunapitia platform yenu, tunafika mahali fulani, sio? Ni movement.
Bana, tuko vizuri. Tukirudi tena tutapiga story kuhusu wao. Watu wamekuona sana kwenye haya ambayo tunayazungumza hapa, hususan ma movie, ma series na vitu kama hivyo. Unaweza kwa sababu mtu ukishakuwa kwenye eneo unakuwa unajua michongo ambavyo inaenda na vitu kama hivyo. Position yenu au eneo lenu mnajuana kwenye industry yenu hii ya mambo ya kuigiza na vitu kama hivyo. Unahisi ni kwa nini? Labda wewe unaweza ukawa na engo ya tofauti. Ni kwa nini swala la kuigiza filamu moja moja linazidi kutokomea, inakuja series
Nadhani ni mtazamo wa maproducer na biashara yao. Kwa sababu mimi kama mwigizaji kuna ile tu kwamba Mkwabi, kuna character hii unatakiwa ucheze, kuna movie au kuna series. Lakini wenzetu maproducer hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo biashara yao ndio inawaelekeza upande huo. Umeona? Kwa sababu hata kipindi cha nyuma ilikuwa kuna series zinaendelea katika TV, lakini haina maana kwamba zilikuwa zinalipa sana. Watu walikuwa wanapenda. Ujue tumetoka katika mfumo kwamba wakupenda kwenda kwenye biashara. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya movie na zinaenda vile vile. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kwa mtu kama huyo mwandishi yuko nyuma ya kamera anaweza kanajua hivyo vitu kuliko mimi.
kwa wewe?
Yeah.
Mbali ya character, hakuna mtu ambaye hapendi kitu na hakuna mtu ambaye pia kuna ambaye hapendi na ambaye anapenda. Vyote vipo kwenye nafsi ya mtu mmoja. Yaani kuna kitu mimi sipendi na kuna kitu pia napenda. Wewe unapenda nini kati ya series au filamu kuigiza?
Nasema napenda vyote. Napenda yule character naye mpeleka kwenye yale maisha. Kwa sababu mimi si na kwa jicho au tendo la wengine ambao wanaongelewa ndani ya ile kazi. Kwa hiyo ile character ikiwa inabeba, afu na feel kwamba naongelea jamii fulani au kitaa fulani hivi, hiyo ni maisha ambayo nakuwa natamani muda wote. Umeona?
Tumezoea kukuona kwenye hard time zile una hustle na vitu kama hivyo, afu mwili fulani umechongoka kwenye mazoezi na nini. Karakta gani huwezi kufanya?
Character ujue sichagui mimi.
Acha ba.
Sichagui mimi yani.
Chagua maproducer.
Yeah, yani mtu ambaye anaona ndo anasema kwamba bwana huyu jamaa utakaa hapa. Sasa unaposoma ule mswada ukaona humu naweza nikaishi au nisiishi. Sasa kuna vitu ambavyo vipengele labda mshindane ndo siwe pale.
Point yangu ni kwamba wanaangalia maproducer wengi sana na kila mtu huwaga na mawazo yake wakati anafanya jambo, ili kuwarahisishia wale ambao wanatazama ni karakta gani wewe huwezi kucheza.
Actually sina character ambayo siwezi kucheza, labda kama tu waseme iko nje labda ya mfumo mzima wa nchi yetu, yani ambayo hairuhusiwi kufanya kitu kama hicho.
Kwa sababu tunaona kuna karakta za mademu, wanaume wanakuwa mademu, zile unapiga fresh.
Sasa zile katika imani yangu haviendi hivyo vitu, unaelewa? Ndio nasema hivi.
Kwa maana nikasema sasa kwa nini nikuulize wewe, si ndio unajua, kwa nini hukutuambia?
Sasa sio kukwambia kwamba ndio maana kuna mswada.
Mimi siwezi kucheza karakta ya demu basi.
Yeah, dem itakuwa ngumu man. Acha bwana, acha mambo yako bwana.
Mimi si ndio maana nikauliza eti mimi nimemuuliza karakta gani huwezi kucheza. Akasema yeye yote anaweza kucheza ambayo haiko kwenye ambayo iko sawa kwenye mfumo wa kinchi. Tunaona wanawake wanacheza karakta ya kike
Sasa ile haipo kwenye mfumo wetu, ila sisi tunalazimisha, ila kiukweli kwenye mfumo wetu sisi
wa waigizaji, sio wa nchi.
wa nchi
Wa nchi mbona watu wanafanya namna mtu ameenda jela?
watu wanafanya, yani hapa nchi inakataza tusivute bange, ila watu wanavuta bange na sisi tupo.
Kwa nini nchi ilishai kukataza kwamba Joti asivae ile
Hali inakataza, yani wanakataza, yani inakatazwa, sheria inakataza mtu kujihusisha katika hali yoyote ya kimwanamke.
wasivae nguo za kike?
Kwa maana ni kwamba ni moja ya vitu vya sheria ama vishawishi tunasema. Lakini watu wanafanya kupeleka ujumbe gani?
Peleka ujumbe. Yaani kama napeleka ujumbe na kuna mwanamke ameshindwa kufanya hivyo, bora nifanye mimi.
Kuna njia ya kueleza umma, mimi ni mwanamume niliamua kufanya mambo ya kike au kujigeuza mwanamke. Hilo jambo moja. Lakini ikiwa kiufundi ninaweza kukuvisha wewe special effects na mtu asijue kwamba umecheza, yani mwanamke tunayemuona kwenye TV sio mwanamke kweli, yani ni mwanaume. Lakini kwa sababu filamu hii ilitaka mchezaji awe mwanamke na ukacheza kiasi kwa watu kutojua kwamba ulikuwa ni binadamu dume, umecheza nafasi ya mwanamke, hicho kitu hakina tatizo.
Ila tukijua.
Ila tukijua kwamba bwana makini yule pale ametengeneza filamu ambayo inapeleka ujumbe unaosema yeye ni mwanaume ameamua kufanya mambo ya wanawake na ndio ujumbe anaokusudia kuufikisha, hilo jambo litakuwa gumu kwetu.
Okay, kwa hiyo pale anachokifanya Dulvan, anachokifanya Joti hakiko sawa.
Kama kwenye maisha yake ya kawaida, kama maisha yake ya kawaida ukimuona bado analileti na kile anachofanya kwenye TV hakipo sawa.
Hatuna,
Ila kama afanyi
Kama kinashabiana, hiyo mzee ni jambo lingine hiyo.
jambo lingine. Kwa hiyo mimi naweza nikaigiza mwanamke nikimaliza navaa suruali yangu naondoka.
Hilo hauwezi kuigiza mwanamke kwa hivyo ilivyo. Yaani tuende kwenye uhalisia sasa. Hiyo tunaenda kwenye engo yangu. Ili tukutengeneze wewe uwe mwanamke, maana yake vinahitajika vifaa ambavyo vinahusisha kutoa hizi ndevu na nini, kukutengenezea ni special effect. Tunakutengeneza sasa, mtu akiona anasema huyu ni mwanamke. Au hamna mwanamke ambaye atakuja na mandevu na nini afu akawa ndo mwanamke kapaka makeup anacheza, hiyo haiwezekani.
Hii inamaanisha kwamba kuna shida kidogo kwenye maamuzi ya kile ambacho unakifanya kwenye karakta ya kike. Ukiwa kama mtu ambaye unakaa nyuma ya kamera, inaweza ikawa inakugusa kuona mwanaume anafanya mambo ambayo sio sawa kuwa mwanamke. Nini ungetamani kusema, kuwaambia wale ambao wanafanya hivyo?
yani kuna msemo unasema wasanii ni kioo cha jamii. Haupo kwenye sanaa kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kusababisha mtu mwingine apokee kile ambacho wewe unakifanya. Tujiulize, tunahitaji sisi kuwafanya watu wajigeuze wanawake? Kama hatuhitaji, hatupaswi kulifanyia kazi swala ambalo hatulihitaji. Siwezi mimi kunyanyuka tu moja kwa moja nikaenda kwenye ufukwe wa bahari nikaanza kufagia mchanga na usogeza kwenye bahari kwa sababu ulikuwa unatoka kule unasukuma na maji juu. It's okay. Lakini je, ina make sense nitoke hapa niende tu nikasukume kule? Wewe mwanaume unatoka nyumbani unasema naenda kufanya matendo yanayoshawishi wanamume wageuke wanawake. Tunahitaji kweli kama Watanzania? Kwa hiyo mimi kwa sababu sioni uhitaji wa swala hilo kufanyika, nasema ni bora tungewaacha. Ni bora tuache kufanya matendo yanayoweza kusababisha watu wenye weledi mdogo na kushawishika kiurahisi wakafanya maamuzi ambayo miaka kadhaa baadaye watajuta au yatarudisha maendeleo ya taifa letu kulingana na ule mustakabali ambao tuko nao.
Pale pale athari ikoje pale Dulvan anavovaa nguo za kike na kuigiza kama mwanamke au Joti anavyoigiza dada Kiboga kama mwanamke? Athari zake zikoje hapo mbele?
Yaani athari haiji dakika moja. Athari inachukua muda mrefu. Sawa?
Kwa maana kwa sasa hivi tunaweza tukaona anaigiza, lakini akija kuangalia mtoto wangu mimi anasema kumbe ninaweza nikavaa nguo ya kike hata kama nitakuwa na ndevu. Ndio mwanzo naanzia hapo. Naweza nikafanya kitendo chochote cha kike hata kama mimi ni mwanaume. Ndio athari inavyokuwa. Kwa hiyo mdogo mdogo inavyokuwa, baadaye tunakuja kukuta katika wanaume 15 tuko wanaume wawili.
Nyuma kidogo hapa kulikuwa kuna Kanumba na Ray. Ikaja Emedi na nani yule anaitwa Yusufu Mlela. Mlela. Ikaja fulani hivi. Kama imekuja afu sijui imeenda wapi. Ikaja Gabo na yule nani yule Duma, kitu kama hivyo, yani wana fulani, afu tukaona kama mabradhameni wote yani wote wote hata watuelewi, ila ndio hivyo wanaigiza. Afu ghafla ikapotea. Lakini tukija kwenye mziki unaona Harmonize ameongezeka, lakini Alikiba na Diamond wako pale wanapambana. Ukija huku kidogo unaona Simba na Yanga haijawahi kupotea yani.
Ya nani?
Yaani usio unanielewa. Hapa sasa hizi watu wamepambana tena, kuna Azam, mara KMC anapambana na Mungu, yani watu watengeneze battle lionekane kubwa. Huku kwenye mziki unaona kabisa kuna Zuchu, sijui kuna Nandy kidogo, mara katokea Maua kwa mbali, amerudi huku kuna Mario na mara Darasa, yani watu wanaongeza utaalamu wa kuendelea kuleta ushindani. Huku kwenye filamu ni nani sasa hivi?
Filamu sasa hivi goli liko wazi.
Haiwezekani.
Goli liko wazi.
Imechemka.
Goli.
Yote.
Haiwezekani.
Yaani haiwezi kutokea kwa sababu tasnia haina mwenyewe.
Kwani kwenye mziki una mwenyewe?
Muziki una mwenyewe mwimbaji.
Nani?
Ndio maana unaona anayesimama pale ni mtu mmoja anaweza akaipambania. Ila huku kwenye tasnia yetu, mimi nikiamua wewe kukuua, aoya. Wewe achana naye. Wewe ulikuwa mwigizaji. Kwa nini ulikimbia?
Mimi nilikuwa sina interest. No, mimi nadhani nilikuwa sina interest ya kuigiza.
Yaani wewe uliona oya hii tasnia hii itanichelewesha, kitu ambacho sisi wachache ambao tumeamua kung'ang'ania hapa hapa bado tunaona kweli da wanetu waliona mbali, sisi tuliobaki tumebaki.
Kuna ukweli mmoja. Nafikiri kuna ukweli wa asili ya swala lenyewe. Kwa mfano, kuna wakati ililetwa ile ya kusearch vipaji kwa upande wa filamu. Unaikumbuka ile? Sasa mimi mdau ambaye alitaka kuizalisha ile pale niliwahi kukaa naye kitako kabla haijakuja. Nikamwambia fikra na mawazo yangu kuhusu vitu ambavyo mimi nataka kufanya. Tuliongea kirafiki tu. Yeye akaniambia ndoto zake na kile anachotaka kufanya. Mimi nikamwambia kitu kimoja. Kwa upande wa filamu hatuwezi kutafuta kama katika njia ambayo wewe unafanya, kwa sababu tukiangalia nyota wote waliozaliwa, Leonardo DiCaprio amezaliwa na Titanic. Umeelewa eh? Nani mwingine? Wesley Snipes amepita kwenye New Jack City, kwenye Blade, Tupac amezaliwa na vitu. Kwa hiyo filamu yani watu wanazaliwa na filamu, watu hawazai filamu. Yeye alifikiria I invest cash, apite mikoani akusanye watu nyota, awalete kwenye uwanja hapo watoe madude mazito. Hakuna swala kama hilo kwenye film industry. Film industry ni dini nyingine yani. Film industry una invest pesa kwenye project kubwa, alafu project inamzaa character.
Sawa, kwa hiyo mpaka dakika hii unakubaliana kwamba tutachelewa kumpata Kanumba na Ray?
Kwa sababu mfano mzuri huu tulifanya Sixteen Record. Katika industry unakumbuka kwa kuna kitu kimoja kinaongelewa kwamba hawa watoto wa sehemu fulani. Kama unakumbuka yani hata kwenye zile kazi kwa zinaenda kwamba sisi kama watu special fulani wa kitengo fulani. Si umenielewa? Sasa kwenye njia hiyo mnaenda vipi ni safari yenu? Ingawa sisi ndani ya ile society yetu kwa tunafanya kazi sisi hapa, ilikuwa mtu yeyote anaingia anakuja kufanya kazi. Ila je, wewe uliwahi kwenda kufanya kazi nje ya pale? Na kuangalia wewe kwa sababu wewe pia ni msanii.
Mimi nilivyomaliza pale mimi nilipata kazi kama 5 hivi. Usiwafiche. Nilipata kazi 5, nikafanya hii. Nikafanya 2. Nikafanya movie ya Steve Nyerere inaitwa Before Wedding, nilikuwa mimi Nyerere na Jacqueline Wolper. Nikafanya na Kiu ya Kisasi. Ilikuwa ni tamthilia ya JB. Nyingine zote nikazikataa. Sio kama mimi ndo walinikataa, mimi ndo nilizikataa kwa sababu niliona niko busy sana pia na majukumu ya Clouds. Alafu mimi kumbuka pia alikuwa na wasanii na manage watu ambao ni wanamuziki. Kwa nikana huu muda utaniua.
Hapo hapo ndo kwenye pointi yangu ya mwanzo. Je, kwa nini umeona hiyo? Kwa sababu sasa hivi hapa umeniona mimi nimeitwa kwenye kazi ambayo ya kuchola chola vitu vingine, lakini nikamwambia niko na jambo langu leo naenda kufanya interview kwa ajili ya move ya series ambayo naenda kutoa. Maana yake ni kwamba nimeamua kuishikilia hivyo hivyo kwamba tunadhulumiwa, tunafanyaje, wanatupeleka peleka, lakini tumeshikilia makali hayo hayo. Sijui umeelewa. Lakini wewe ukaona kwamba Haya makali haya yataniumiza, acha tu nibaki huku.
Hiyo kwenye dhuluma hapa sitaki kutoka hapa. Unajua pale ambapo wanakupa neno la kusema ndio takiwa useme. Hii dhuluma inatokea hapa.
Dhuluma bwana, njia yake hatujui inatokea wapi, lakini mi kilio changu ni kwa hawa maproducer ambao sasa hivi wamezaliwa. Mimi nimefanya na kazi na maproducer wengi ambao wengine kazi zao zimepata tuzo na mimi pia nikiwa mmoja wa wadau ambao nashukuru Mungu nimepata tuzo kadhaa ndani na nje ya nchi. Lakini kwa hawa maproducer ambao wapo sasa hivi imetokea tabia kwamba mtu anazalisha kazi yake, si ndio? Bwana, mimi nataka kutengeneza series, maana ndo soko letu lilipo. Nataka kutengeneza series, Ochu nakuita uje kufanya makeup, uandae mavazi kwa maana costume, lakini pia uandae set. Ehe, ufanye setting kila kitu. Kwa hiyo mimi na bwana kwenye hiyo na kutumia hapo presentation ambayo itatupendezea. Namtumia presentation yangu. Mavazi haya, huyu atavaa hiki, Jackie atavaa hiki, Jacobo atavaa hiki, fulani atavaa hiki. Nimetolea mfano tu watu. Sasa tumeenda tumefanya demo. Demo imekubalika. Bwana hii kazi ilete. Sasa kwenye kuleta kazi wewe mjomba. Da, sasa hapa Ochu hapa atataka milioni hapa. Pale kuna mdogo wangu pale.
Hawezi kuvalisha kama hivi.
Anaweza hii asia mavazi tayari haya hapa tayari Ochu kashatupa picha kila kitu. Huyu si anajua kodi zake ni zipi. Bwana dogo njoka ya hapa kuna kazi hivi na hivi, wanaenda wanapiga mchezo unaishi hapo. Alafu sisi sasa ambao tumetumia akili kuona kwamba huyu mimi ukiniambia nikuvalishe najua wewe siku zote unavaa hivi. Kwa hiyo sitaki kwenye sinema uvae hivi. Nitasema huyu asivae hivi, tumbadilishe. Kwa hiyo ile nikikubadilisha ni kweli nimekubadilisha. Wewe mwenyewe ukiona unaona kweli kwa muonekano huu good. Kwa hiyo sasa pale mtu anaenda na yale mavazi tayari ambayo mimi nishamtumia. Kila kitu kipo pale, akienda basi wanaendelea kula wao hela, wanaendelea kupiga wao kazi, sisi tunabaki. Ndio maana itasnia unakuta mpaka leo hamna movie yoyote au series yoyote ambayo imeweza kuifikia siri ya mtungi. Hiyo ni siri nakupa. Tuna miaka zaidi ya 10 nyuma.
Jambo gani kubwa ambalo umelifanya ambalo linakutambulisha kwenye industry?
Kwenye industry nimefanya vitu vingi. Nimefanya vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo nimefanya, kwanza mimi ndo special effect wa kwanza Tanzania kupata tuzo kwa hapa kwetu na nje ya nchi. Ndio best makeup mwaka 2010 na 21 na 22 pia. Lakini pia 2023 24 ndio hiyo narudi kwenye point. 2023 22 22 23 nilifanya kazi na mtu, afu ile kazi ikapata nafasi ikaingia kwenye tuzo, afu mtu akampa ndugu yake akachukua tuzo badala yangu. Ila mi bado katika CV yangu nasema nimefanya kazi hii. Sijui unaelewa hapo.
Kadek. Nimeelewa mzee wangu.
Ashakamatwa pia. Wewe hujakuwa ndani kwa kazi zako hizo. Mbona
Kwa bwana.
Na story nyingi utamtafutia kipindi chake leo special kwa mwana kwa ajili ya wapanya wa jiji, na ndio kilichonileta hapa kwa sababu inavyoonekana madini ni mengi sana. Yo, nini kifanyike tuwapate? Tulete competition ya waigizaji otherwise kwa watoto wa kike na wa kiume. Baada ya hapo tuingie kwenye panya wa jiji.
Investment iwe kubwa na serikali iweke milango ambayo iwe miepesi kwa watu wanaoandaa hizi kazi.
Ili kuanza hapo hapo kwa serikali. Wakati Kanumba anaenda na Ray, serikali ilikuwa inafanya nini?
Kipindi kile ilikuwa masharti sio mengi sana.
Sasa hivi ni masharti
Yangu kila kitu lazima hivi, vibali hivi na hata bei zake nini tofauti. Kwa hiyo tuangalie.
Bali.
Kipindi kile goli bado lilikuwa liko wazi. Nataka vikuwepo kwamba hivi kuna mtu anashughulika navyo unaenda. Ndio maana kama ukiangalia mtu kama K alirudi kama yeye ni shujaa. Japokuwa kuna watu wengine nyuma walikuwepo, lakini alikuwa shujaa yeye. Kwa nini? Je, leo hii miaka yote iliyopita toka jamaa afariki mpaka leo hakuna anaopambana kutafuta ile tobo?
Wapo ndo najiuliza shida ni nini?
Shida ndio hiyo. Ibidi system iweke mazingira kwamba ya kupeleka. Yaani wafikirie mlango wa kuwakuza. Leo hii tuna wasanii wengi. Lakini je, maisha yao ni sawa na wanachokifanya?
Ulisimama kama nani mule?
Mimi nimecheza, nimeigiza tu.
Kama
Mtu mmoja anaitwa Steve Karugo, ni mtoto wa waziri.
waziri wa
Waziri, mtoto wa waziri, tumache hapo kwanza.
waziri tu hapo hapo kwa sababu bado haijatolewa. Mimi napenda kufukua fukua vitu. Bwana, ugumu wa hii kitu kwako ilikuwa ni wapi?
Karakta mpya. Wewe mzee wako umeona Nkwabi kavaa singlendi, mishemishe, sasa hivi anakula jumba. Umeona, yani mtu mwingine yuko ofisini, anapanga mipango, umeelewa? Kwa hiyo ni tofauti kabisa anakuja.
Nini ambacho unatamani kutuambia sisi ambao ni watazamaji tunaoisubiria tamthilia hii?
Tumeenda kugusa jamii, vitu ambavyo haviongelewi. Vinaguswa, Tolewa kidogo, unaangalia una bwana, kumbe kweli, alafu unajiona wewe ndani yake. Si unasoma hapo?
So.
Panya wa jiji. Uelewe sasa, yani wale panya alafu ndani ya jiji.
Okay, safi kabisa. Maana halisi ya Panya wa Jiji ni nini?
Maana halisi ya panya wa jiji, panya wa jiji tunazungumzia, kuna neno ambalo tumelitoa ama tunasema tumelificha hapa, lakini tunazungumzia watu ama viongozi ambao wapo kwa kutumia madaraka vibaya.
Pigaji.
Wapigaji. Badala ya kusema wapigaji au labda tutumie neno mafisadi, tukaona tulitumie neno laini ambalo halitakuwa na utashi au matatizo kwa jamii yetu, tukaona tutumie panya wa jiji. Panya wa jiji ni panya ambao wanatakatisha hela, wanatafuna hela, yani wale watafunaji ndio tunaenda kuwazungumzia hapa.
Kuna mambo mengine ambayo sisi hatuyajui, kwa wale ambao wanataka kukatisha hela tutajifunzia huko.
Makubwa sana ambao hata ukiniuliza nimejifunzaje au nimejifunzia wapi, mimi mwenyewe nitakwambia sijui script niliota au nilikuwaje. Kama ningekuwa miongoni mwa wale manabii ningesema Mungu aliniambia.
Okay. Nini mlitumia kupata character?
Ilikuwa ni casting, tumefanya open casting na tumecollect watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu ilikuwa ni project ya watu ambao tumepima kiwango cha mtu, nia yake, yani huyu ana kiu kwa kiasi gani kufikisha ambacho sisi tunataka kufikisha, ndio nafasi kubwa ambayo tumeitumia. Tumetumia nguvu ya ni nani yuko tayari ku deliver kile ambacho sisi tunakitaka. Mimi ni mtu mmoja ambaye niko katika industry miaka mingi sana, sijawahi mimi hata siku moja kuonekana kwenye screen. Sijawahi. For the first time nimeonekana kwenye Panya wa Jiji. Sio kwa sababu ni ya kwangu, lakini niliangalia kile ambacho kinapaswa kutendwa pale, nani anaweza kuweka rohoni mwake na akakifikisha kwa level ambayo inapaswa kufikishwa pale. Nikakuta kwa nafasi ile pale haitoshi, nikaiplay mwenyewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo wale ambao walikuwa na moyo mkubwa na nguvu ya kusema nita deliver, ndio wale ambao tumechukua ile nguvu yao ya kutaka kama kigezo cha kuwa wanafaa.
Challenge ambayo umepitia.
Challenge ni kwa sababu industry yetu ilikuwa haija, yani tulichokitenda ni kigeni kwa industry yetu. Kwa hiyo kumvisha paka nguo alafu kategemea atatembea vile vile alivyokuwa anatembea zamani ni kitu cha kinyume mpaka ajizoeshe. Kwa hiyo industry, kile ambacho tumeenda kukifanya ambacho jamii itakiona, industry yetu ilikuwa haijawahi kukuta watu wanakifanya na tukathubutu.
Panya wa Jiji lini anakuja mjini?
Itakuwa tarehe 15 mwezi huu wa 5.
Wapi?
YouTube itakuwa channel ya Mlon Twins ndio inapanda.
Kwa nini alienda kwenye television?
Ni mipango. Usishangae ukaona kwenye TV pia ukaiona, lakini kule itakuwa kwenye platform ya Mlon Twins. Umeona? Kwa hiyo usishangae ukaiona nyumbani inaruka, jambo ambalo litakuwa la kawaida kabisa.
Kwa hiyo bwana, pita kwenye YouTube ukitaka kuifuatilia Panya wa Jiji, uenjoy, ufuatilie kile ambacho kimeandaliwa.